Naitwa Lilenga Isaya Lilenga, ni mwenyekiti wa chama cha walimu CWT mkoa wa Kigoma. Kwanza kipekee naomba nitoe shukrani kwa chama cha walimu Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna walivyoona inafaa sana kutuletea huduma ya kliniki ya mtandao mkoani Kigoma ili kutatua changamoto za walimu katika suala la madaraja, vyeo, malimbikizo ya mishahara na kadhalika. Jana tumewapokea au tumepokea kikosi cha watendaji kutoka Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi na Utawala Bora, lakini kutoka Wizara ya Elimu, kutoka TSC makao makuu na Chama cha Walimu Tanzania. Tumewapokea, wamefika hapa na leo tuko hapa kwenye ukumbi wa Joy in the Harvest tukiwa na walimu wengi sana kwa ajili ya kusikiliza changamoto zao. Walimu wameanza kusikilizwa na baadhi ya changamoto zinaendelea kutatuliwa, lakini kuna changamoto ambazo tunaziona kwamba zinajitokeza kwa namna moja au nyingine, hasa pale ambapo baadhi ya walimu walicheleweshewa sana mabadiliko ya miundo, yani vyeo. Walimu walicheleweshwa sana kwenye mabadiliko ya miundo au vyeo. Kwa mfano, mwalimu aliomba kubadilishiwa cheo tangu mwaka 2011 na barua ya cheo inakuja kuonekana 2024. Hii inaonekana kumuathiri mwalimu katika upandaji wa madaraja. Tunaiomba serikali yetu sikivu kwa namna moja au nyingine kuwaangalia hawa ambao wana kasoro ambazo si zao walimu hao, ni kasoro ambazo zimesababishwa labda na masuala ya kiutendaji au vinginevyo, ili serikali iweze kuona namna gani inaweza kuwasaidia. Lakini vinginevyo tunatoa pongezi kubwa sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chama cha Walimu Tanzania. Narudia tena kusema hii imetia fora kwamba ilikuwa haijawahi kutokea kwamba sasa tukawa na kliniki mjongeo ambapo walimu sasa waliokuwa hawawezi kwenda Dodoma wameweza kusogea hapa karibu na kusikilizwa changamoto zao. Tunashukuru sana.
Makamu wa Rais wa Chama cha Walimu Tanzania CWT. Tumekaa kama chama tukaona walimu kutokana na namna ambavyo uwezo wakati mwingine ni kidogo, tukafikiri wanapokuwa na mashauri mbalimbali yanayohusu utumishi wao ni vizuri sasa tuwaletee kliniki hii katika mikoa. Tumeanza na Kagera, sasa tuko Kigoma, na ili kuwapunguzia safari, wengi wangetamani kwenda Dodoma wizarani au kuona makao makuu huko, lakini tumefikiri tuje moja kwa moja katika mkoa wa Kigoma. Na sababu zipo nyingi kwamba wapo ambao hawawezi kabisa, na tukafikiri tukitembea namna hii ni rahisi kwa walimu kukutana na waajiri moja kwa moja ili waweze kutatua changamoto walizonazo. Wakati mwingine kuzikusanya changamoto zote tunaweza tusizipate, kwa sababu mwingine anaweza kawa hana uwezo wa haraka wa kufikisha changamoto zake. Lakini tunapokuja na management ya utumishi wa umma, watumishi wako hapa, lakini TSC makao makuu na wale walioko katika ngazi za mkoa na wilaya wako hapa, Wizara ya Elimu wawakilishi wako hapa. Kwa hiyo ni rahisi kwa kila ambalo ni swali linalotokana na mwalimu ambalo angetaka kupata ufahamu vizuri, linaweza likajibiwa kwa wakati.
Ufanisi wa kliniki hizi ukoje ambao umeanzia Kagera?
Tumeona ufanisi mkubwa sana. Jambo ambalo limefurahisha ni kwamba hata baadhi ya watu ambao walikuwa madaraja yao yamesitishwa wamekuta yamefunguliwa, na mishahara baadhi ilipotoka wakajikuta kumbe mishahara yao inaweza ikaingia, kwa sababu kwa kitu ambacho wanakifanya hapa maanake ni kama wametembea na ofisi moja kwa moja. Vifaa wanavyovitumia kule makao makuu ndivyo ambavyo wametembea navyo hapa, vya kumuona mwalimu yuko wapi, kwa maana ya mkoa, wilaya yake, hata shule na taarifa zake zote za kiutumishi zinaonekana. Kwa hiyo lile ambalo linaulizwa linaonekana moja kwa moja na kile ambacho kinawezekana kufanyika kinafanyika. Kwa Kagera kwa kweli imekuwa shangwe, imekuwa vizuri, na hapa kwa sababu ni Kigoma tumeanza leo, mwisho wa siku tutaona na tathmini itafanyika, lakini nataka kuamini kwa asilimia kubwa watakuwa wamesikilizwa na matatizo yao yatakuwa yamefumbuliwa.
Kwa nafasi yenu kama chama cha walimu taifa, nini mlichokuwa mmekiona ni mkwamo hasa kiasi cha walimu wengi kuwa katika changamoto hizo?
Kama chama cha walimu, hapo katikati kuna vitu vingi havikuweza kuwa labda vimefanyika. Kwa mfano, ukizungumzia swala la kupandishwa mishahara ni jambo ambalo lilikaa kwa muda bila kupandishwa. Sasa jitihada zimeonekana, na sisi makao makuu tulikwenda kabla ya kufika hapa mwezi mmoja uliopita, tulikutana na management ya utumishi wa umma ili kuzungumza changamoto mbalimbali ambazo walimu wanazipitia na utatuzi wa miundo ya utumishi wao. Tukafikiri ni vizuri tuungane kwa pamoja na sisi kama chama cha walimu tuweze kuona namna gani tunaweza tukafinance jambo hili ili kuwafikia walimu mahali walipo. Moja ilikuwa ni mkanganyiko wa miundo ya utumishi. Wengine wakienda kusoma, wakirudi wanaambiwa watumikie tena miaka mingine mitatu au hivi. Sasa ukweli ni upi? Wote tuwepo kwa pamoja ili ukweli katika ufafanuzi utakaotolewa utolewe na ufahamu uweze kupatikana kwa watumishi wetu. Ukweli ni kwamba tumeona jambo hili kwanza limefurahiwa, limepokelewa kwa uzuri wake, na unapoanza jambo unaweza ukafikiria kwamba linaweza likawa kwa ufanisi wa 100%. Lakini ukweli ni kwamba tumeona walimu wengi wamejitokeza kuja katika kliniki hii. Ni kama tunaona siku mbili hazitoshi sasa hapa tulipo, kwa sababu kwa Kagera siku mbili zimeonekana hazikutosha na walimu wameitikia kwa wingi sana. Kama unavyoweza kuona hapa kwa taarifa iliyopo ni kwamba zaidi ya walimu 400 leo wamejitokeza hapa. Na ufanisi wa jambo hili tunasema kwa swali lako ni kwamba sasa acha tuendelee. Tunasema ni heri 9 shika kuliko 10 nenda rudi. Kwa hiyo kwa nafasi hii ambayo tumeipata kwa siku mbili mbili, basi acha tuendelee, kwa sababu tumetoka tarehe 8 na tarehe 9 mkoa wa Kagera. Jana tumetembea kutoka Kagera kuja Kigoma. Leo ni tarehe 11 na 12 tutakuwa hapa Kigoma. Kesho ni safari ya kwenda Katavi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe tarehe 14 na 15 itakuwa ni mkoa wa Katavi. Tarehe 16 ni safari ya kwenda Rukwa. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku tunakwenda kufanya tathmini kwamba zoezi hili limefanikiwa kwa kiasi gani. Tutapata ripoti kutoka kwa viongozi wetu wa mikoa na hata wilaya, na hata katika tukio kama hili hapa tunaendelea kusikia huyu anasema hiki na mwingine anasema hiki. Kwetu tunakusanya taarifa ili tuweze kufanya vizuri zaidi, lakini angalau tumeanza kwa hatua hii.